Ya kimagharibi. Sasa panapokuwa pamepatikana watu kama hawa ambao wamefikia katika malengo yao na wamefikia kuweza kuweka umma katika hali kama hiyo, inahitajika vile vile waweze kupatikana watu wa mkondo wa pili ambao watapambana na watu kama hawa. Bimaana na watu kama hawa ambao ni kundi la pili, ni lazima nalo liweze kuwa na malengo yake. Malengo yake maana yake ni kuweza kupambana na watu kama hawa, kuondoa yale maradhi, kuondoa ule udhaifu ambao umeweza kuwekwa na kundi la kwanza. Anapopatikana muharibifu, ni lazima apatikane yule mtu ambaye anaweza kutengeneza. Ndio maana wakasema kwamba anapopatikana Firauni, ni lazima apatikane Musa ambaye atapambana na Firauni na kuweza kumuondoa Firauni katika hali aliyokuwa nayo. Hivyo jamii yetu sisi ambayo tunaishi yetu, tunaona kina Firauni wa aina mbalimbali, tunaona kina Namrudhi wa aina mbalimbali, tunaona kina Abu Lahabi wa namna mbalimbali, tunaona kina Abu Sufyan wa aina mbalimbali, tunaona waharibifu wa aina mbalimbali ambao wanaishi katika maisha yetu, ima tunaishi nao katika nyumba zetu, ima tunaishi nao katika mitaa yetu, ima tunaishi nao katika taasisi zetu, na ima tunaishi nao katika vyama vyetu, na ima tunaishi nao katika sehemu zetu za kazi. Watu kama hawa ni watu wanyonyaji, watu kama hawa ni watu haribifu, watu kama hawa ni watu ambao wamo ndani ya jamii kwa ajili ya maslahi yao binafsi na si kwa ajili ya maslahi ya umma na jamii na chama na taasisi, bali wao wanajiangalia wao kama wao bila kujali kwamba umma unahitaji nini, taifa linahitaji nini, jamii inahitaji nini. Uislamu ulipokuja ulitangaza kwamba Mola wenu ni Mola mmoja, umma wenu ni umma mmoja, kwamba vile ambavyo Mwenyezi Mungu ni mmoja na sisi tunatakiwa kitu kimoja. Na ndio maana Uislamu kwamba ukasema hakuna mbora mbele yenu, mweupe si mbora kwa mweusi, wala msomi si mbora kwa asiyekuwa msomi, mtu wa mashariki si mbora kwa mtu wa magharibi, wala wa kaskazini si mbora kwa mtu wa kusini, aliyekuwa juu si mbora kwa aliyekuwa chini, isipokuwa mizani halisi ya ubora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ucha Mungu, ni kuweza kumtii Mwenyezi Mungu. Ucha Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu maana yake ni kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni kwamba unaweza kuihudumia jamii, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na manabii waliyemtangulia ikiwemo Musa, Isa na wengine, ilikuwa lengo kubwa ni kuweza kuweka taifa la kibinadamu katika hali ya ubinadamu, kwamba kuwa umma mmoja wanaoweza kushirikiana na wanaweza kuoneana huruma na wanaweza kutenda tendo moja na wakaelekea kwa Mola wao Mungu wao mmoja. Na hiyo ndio sera ya Uislamu, ndio sera manabii waliotangulia, na ndio sera mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini panapopatikana watu kama hawa ambao wanagawa taifa au wanagawa jamii au wanagawa familia au wanagawa taasisi au wanagawa mtaa au wanagawa kila aina ya ubinadamu na kuchana chana na kufanya watu kuwa katika hali ya makundi makundi na kuondolea maendeleo yao, kwamba wanaona kwamba watu hawa wanapiga katika hatua ya maendeleo, wao wanaenda kunyonya maendeleo yale, wanaweka vizingiti vya kimaendeleo, wanahitaji watu waweze kudidimia, wanahitaji watu waweze kulala. Basi panahitajika kwamba patikane watu kama Saidina Hussein alayhi salatu wasalam ambao wanaweza kusimama kidete, wanaweza kuwanyoshia vidole watu wale wabadhirifu na kuweza kupambana nao katika njia ambayo iliyokuwa nzuri na iliyokuwa salama, ili kuweza kurudisha ile hali ya umoja, ili kurudisha hali ya maendeleo katika jamii. Lakini huwa kunajitokeza swala muhimu. Je, ni namna gani ambavyo sisi tunaweza kupambana na watu kama hawa waharibifu? Je, tunahitaji kuwepo na idadi sawa ya uwiano kwamba wao wakiwa 20 lazima na sisi tuwe 20, wao wakiwa na nyenzo fulani lazima na sisi tuwe na nyenzo hizo? Hili ndilo swali ambalo huwa linabakia katika jamii nyingi. Utaona kwamba watu wengi wanadhani kwamba mafanikio, kufikia mafanikio ni lazima uwe na hali ya kiusawa kama aliyokuwa nayo adui yako. Hapana, ni kwamba unaweza kuwa na hali tofauti, adui yako akatoka katika nguvu yake ya kipekee na wewe ukawa katika nguvu yako ya kipekee, lakini kwa kuweza kuitumia ile nguvu yako ipasavyo na kutumia njia zilizokuwa sahihi, ukaweza kumdhibiti adui yako na ukaweza kumuondoa adui yako na wewe ukaweza kufikia katika mafanikio.